Zinaitwa ni dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni vitu haramu. Siku zote kujua bei ya kitu haramu ni kitu kimoja kigumu sana. Bei ya dawa zao inategemea na wao hitajio ndani ya soko. Mimi hata leo ukiniuliza dawa ya heroin, amini dawa za kulevya aina ya heroin kwenye soko la Tanzania shilingi ngapi, siwezi kujua. Na zaidi lazima ifahamike ya kwamba kitu chochote haramu bei yake inategemea na makubaliano ya wewe na yule, si ndio? Kingekuwa ni kitu halali pengine kwamba kinauzwa hata kwenye supermarket kama walivyo wenzetu kwenye mataifa mengine. Bangi inauzwa madukani, unakuta na lebo pale inauzwa ni shilingi ngapi. Ningeweza kukwambia. Lakini kwa sababu ni kitu haramu, hakuna sehemu ambapo mtu utajua. Kwa hiyo mtakutana, mtu atakwambia ni shilingi 10,000 kwa kilo, ni milioni 2 kwa kilo. Hiyo inategemea. Labda pengineo, lakini katika hali halisi ya Tanzania sisi kwa jinsi ilivyo, dawa za kulevya ni haramu, bei yake inategemea na hao watakaokubaliana wenyewe kuuziana hivyo vya haramu. Ya, ni wazi kwamba katika mapambano ya dawa za kulevya Tanzania na sisi tukiwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa tunashirikiana na nchi jirani, lakini sio nchi jirani tu, lakini pia tunashirikiana na nchi zingine za Umoja wa Mataifa. Na ndio maana Tanzania tumekuwa tuna attend vikao vingi vingi, hasa Vienna, kwa ajili swala hili la je, kwamba je, kuna watu ambao wamekimbia? Naweza nikasema ya kwamba wapo watu ambao wamekimbia. Ninyi waandishi wa habari ni mashahidi kwamba katika kipindi cha mwaka jana karibu Watanzania 6 wamekamatwa India wakiwa wanasafirisha dawa za kulevya, si ndio? Hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba kumbe kuna watu wengine wanavuka mipaka wanaenda nje ya nchi. Kwa hiyo hilo la kwamba kukimbia, wapo Watanzania ambao wamekimbia na wamekamatwa, ninyi wenyewe ni mashahidi. Kuna wengine hapa majuzi, kama mliona vyombo vya habari, wamekamatwa Hong Kong, sijui ana keta 53 Mtanzania huyo. Kwa hiyo kuwepo nje ya nchi ni kweli, wapo Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wanakuwa nje ya nchi, wanaendelea wengine kwa shughuli zao za kawaida, lakini wengine wanatumia nafasi hiyo kwenda kufanya shughuli zingine ambazo sio halali. Sasa hilo la kuwa nje ya nchi, sisi tunaamini kabisa kuwapo nje ya nchi, lakini kuwepo nje ya nchi kama mtu mwema hana tatizo, lakini yule ambaye anajihusisha na biashara za dawa za kulevya, sisi maana ya mawasiliano katika suala zima la ubadilishanaji wa taarifa za kiintelijensia tuko vizuri, na tunaamini kwamba kwa mahusiano ambayo tunayo sisi ndani ya kanda yetu, lakini pia kimataifa, tunaamini wazi kwamba mhalifu yeyote ambaye yuko kule, maana yake tutampata. Kwa hiyo hilo kuwa nje mlema ipo. Kuna watu wako nje huko, lakini tunafanya mahusiano mazuri na wenzetu. Wakikamatwa wakiwa kule wataadhibiwa kwa adhabu za nchi husika, lakini tukiwakamata kwa maana wengine watakuwa kwa wanaingia huku, basi tunawaingiza huku ndani ya nchi na pia wanaadhibiwa kufuatana na adhabu kutokana na sheria zetu za Tanzania. Habari mwisho kabisa, nimesema hapa tusaidiane katika suala zima la kupambana na dawa za kulevya. Ninyi mna njia nyingi, lakini pia tusaidieni ambao wanaandikia magazeti na vitu gani. Andikeni taarifa, andikeni makala. Pale ambapo mnaona mnaweka makala kwenye magazeti yenu na vitu vingine, kama mnahitaji takwimu, kama kuna sehemu mmekwama, tuambieni sisi mamlaka tunaweza tukawasaidia, si ndio? Wakati mwingine inawezekana pengine hata unahitaji labda 2000 3000, si ndio? Kama nafasi inaruhusu, sisi kuna sehemu umekwama, huyu hapa yupo, umewezi kuwa mtu mnene hivi afu kakosa hela, si ndio? Si ndio jamani eh? Kwa hiyo andikeni makala, andikeni vitabu mkiweza, andikeni vitu mnavyoweza, lakini yote onyesheni chuki dhidi ya dawa za kulevya, si ndio ndugu zangu? Hata mnapokuwa mnaandika hizi taarifa au mnapokuwa mnaripoti, mwe mnaripoti huku mkiwa mmekasirika, ili kuonekana kwamba na ninyi mna hasira na hizi dawa za kulevya, si ndio jamani? Kwa sababu hakuna Mtanzania yeyote atakayekataa kwamba yeye hataathirika na dawa za kulevya. Hakuna hata mmoja. Sijui tuko pamoja ninyi waandishi. Hakuna hata mmoja atakayesema kwamba mimi binafsi sitaathirika na dawa za kulevya. Pamoja hapa na mimi mwenyewe ndo big boss hapa wa dawa za kulevya. Siwezi nikatamba kwamba eti mimi sitaathirika na dawa za kulevya, si ndio? Watoto wetu tunawasomesha huko hatujui. Wengine watoto wako kwa nje ya nchi. Unamjua mwanako anafanya nini huko? Au kipindi hiki ambacho wewe mtoto wako ameshinda darasani toka asubuhi mpaka sasa hivi, unajua kitu gani kimetokea pale shuleni? Unajua ni mjomba nani au bibi Ashura nani ambaye amefika pale kumgawia pipi tamu? Sasa tuweze tukafika sehemu tukatamba eti mimi sitaathirika. Kwa hiyo Mtanzania yeyote popote alipo ataathirika na dawa za kulevya kwa njia moja au nyingine. Unaweza hata wewe mtu wa kamera, una kamera yako, umeweka matukio yako mazuri kabisa, au unajiandaa sasa kuja kuongea na big boss, pengine umeitwa Ikulu, unakutana huko na teja linachukua kamera yako linakimbia, hujaathirika hapo? Kwa hiyo kuathirika kupo, kila Mtanzania anaweza akaathirika. Tusaidieni sasa, andikeni makala, mnapokwama tuiteni sisi au tuwasiliane na sisi mamlaka, tutawasaidia, si ndio ndugu zangu?